Alituambia Ali Shaban Kamwe kuanzia tarehe 20 Juma vitaanza mambo ya kustaajabisha na ya ajabu kuwahi kutokea. Dar es Salaam Africans wataanza kuyafanya, lakini tarehe 20 haijafika, inaonekana tarehe 18 kama mtu ameporwa juu kwa juu hivi, watu chuma kimetangazwa rasmi ni kwenye peji zote za klabu ya Yanga. Conte mwananchi, amuoni sasa kama kuna surprise ya haraka haraka mmeamua kuifanya, labda mwamba kama akili ilikuwa na sheki sheki hivi,
Ndugu yangu mtangazaji, anataka nirudie tena, Yanga huwa inafanya vitu vyake kitaalamu na kisomi. Sasa leo inawezekana leo huwezi kulingoja kesho. Kama Conte mwenyewe ameitwa na amekubaliana na hilo, si tufiche ili iweje? Kwa sababu tunatumia pesa zetu, tunatumia madaraka yetu. Pale ambapo tunaposema sasa tutumie pesa yetu, tunatumia na kwa kutumia, wala hatuna haja ya kukwepa, kwa sababu injinia amesema, mimi kama injinia, kama rais wenu, mchezaji yeyote, klabu yoyote tutakayomhitaji hakika atacheza Jangwani. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie kwamba wewe wala usiumie kwamba tarehe 18 hiyo ni surprise tu, lakini kumbuka vyuma vitashuka na vitashuka. Kuna mtu anaitwa Dumbia, hiyo tumesema nyepesi, lakini utamuona. Lakini sisi kama Yanga tumejaribu tu kuwatekenya wale ndugu zetu kidogo.
lakini mlishawahi kutuletea Dumbi hapa, lakini zile sifa za Dumbi ya beki la chani la wapi, Dumbi akaondoka, matokeo yake akaondoka kimya kimya kama alivyoondoka Baleke hapa
Kaka, mpira una vitu vingi sana. Inawezekana ukawa nabii nyumbani kwenu, lakini kwa mji mwingine usiweze kuwika, kwa sababu hizi ligi zina utofauti. Ligi ya Tanzania ina utofauti na ligi ya Zambia na ina tofauti na ligi ya Kongo na sehemu zingine. Kwa hiyo inawezekana mchezaji akawika, sio huyo tu, hata pale Simba washakuja wachezaji zaidi ya unaowajua wewe, walishindwa kufocus, kwa sababu leo hii inategemea na mfumo wa mwalimu. Kama mfumo utamkubali ataendelea kuwika. Tumemchukua Christos Chama. Chama ni mchezaji ambaye mpaka kesho, mpaka leo Simba wanaumia kwa kumkosa Chama, lakini Chama amekuja Jangwani, amekutana na watu, alishindwa kuonyesha ule utawala wake kwamba Simba bila Chama ilikuwa haiendi, na huo ndio ukweli. Lakini amekuja Simba akawa yeye ni chaguo la pili la mwalimu.
Yanga hiyo,
Amekuja Yanga yeye sore da, unajua sababu tunawafunga sana, wako sana moyoni. Unajua mtu akiwa kibonde unamkumbuka kumbuka. Kwa hiyo Chama alipokuja pale Yanga ikabidi alazimike kwamba kutokana na performance ya timu au chaguo la pili. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba sasa hivi hakuna mtu mwenye namba yake pale Yanga Sports. Kinachotakiwa mwalimu atakapoanza mazoezi, wewe onyesha bidii, sio huyo, hata wewe Pacome. Kama endapo hatoingia kwenye focus ya mwalimu, atabakalia benchi, kwa sababu ule mpira hauna mwenyewe, na ndio maana unaona mpira una viraka ule.
ambaye Pacome Peodoh Zouzoua na mkataba wake ndani ya Dar es Salaam Africans umetamatika, huku mazungumzo yakiendelea baina yake na uongozi wa klabu ya Yanga juu ya swala zima la kuongeza mkataba wake ndani ya wananchi, si ndio hivyo?
Ni kweli kabisa, na sio labda nikwambie yaani mazungumzo yanaendelea. Sasa hivi Yanga tayari wanasema kwa sisi watu ambao tumesoma Cuba, Pacome tushamalizana naye, kwa sababu mpaka sasa zile roma za mitandao hazipo. Maana yake nini? Pacome tushamalizana naye. Pacome ni mali ya wananchi, kwa sababu yeye mwenyewe anajua faida ya Yanga na nini Yanga inataka. Kwa hiyo mimi nikutoe shaka, Pacome ni mali halisi ya wananchi.
Zimbwe Jeiwala Mohamed Hussein Tshabalala inasadikika na yeye amewekewa mzigo wa milioni 300 mezani na tiketi mbili za kwenda Dubai kwenda na kurudi kwa msimu, so na mshahara zaidi ya milioni 25. Hii wananchi mnaenda kufanya sajili ya kuumiza watani wenu, inaonekana kwa asilimia kubwa sana.
Sisi kama Yanga, hiyo ndio shughuli yetu, kwa sababu sisi tunapenda starehe, tunapenda raha, kwa sababu pesa tunazo na mdhamini wetu tunaye. Kama mtoto akiwa kule njaa imezidi, sisi tunamkaribisha. Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri, miongoni mwa wachezaji ambao Tanzania wamecheza kwa muda mrefu na wanacheza kwa mafanikio. Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji, na sisi siku zote kawaida yetu lazima tutibue kwenye mshono, lazima tutatue kwenye mshono ili na wao waumie. Wakati sisi tunatembeza bakuli, tukumbuke ndugu yangu, kama una kumbukumbu, kulikuwa na Chama, kulikuwa na Kagere, kulikuwa na nani, wote wao wakaamua sisi kutunyang'anya. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu yao. Lali Bwalya walichukulia wengi, wewe unajua. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu yetu, pesa tunazo, uwezo tunao, na klabu iko bora kuliko klabu zingine.
Kwa hiyo mimi niseme Mohamed Hussein ni kijana wetu na Mtanzania na ana uwezo wa kucheza Yanga Sports. Kwa nini tusimlete?
Mashabiki wa Simba Sports Club wa Tanzania wanaonekana wakilalamika kwa kiwango kikubwa, wanasema faili la wachezaji ambalo ameliacha Fadlu Davids na wachezaji wanaotaka kuingia ndani ya klabu ya Simba, inaonekana faili leo wanalo klabu ya Yanga, na tayari njia zile zile wanaanza kupita, ikiwemo swala la kwenda kumchukua Conte.
Mimi nataka nikwambie hivi, sisi tunafanya scouting zetu. Kwa hiyo wao kama wanasema washabiki faili la Fadlu Davids liko Jangwani, wao wajiuliza limefikaje? Kwa hiyo sisi tunachosema kwamba afe kungwi afe mwali, afe kungwi afe mwali, kipigo kitaendelea kuwakuta kwa sababu wao sasa hivi wanapigana kule, sisi tunatengeneza timu. Kwa hiyo wakimaliza kupigana, sisi timu ishajiunga, na sisi hatutengenezi timu, sisi tunaongeza, yaani tulipoishia tunamalizia. Kwa mfano tunamtoa Chama ameondoka, tunatoa na wengine tunaongezea. Kwa hiyo cha msingi kwamba wao wajiandae kwa kipigo mfululizo, kwa sababu sisi hatuwaachi mpaka kieleweke.
Shukrani sana.